Habari tabibu wa Ashki, raha ndiyo ambayo inafanya tumekutana hapa mimi na wewe, kwa kuwa leo Young Africans inacheza na ndio raha yetu. Wanasema arrahatu bi qalbi, raha inatokea moyoni, na leo nakwenda kupata raha nyingine, kwa sababu miongoni mwa vitu tunavyovipambania ni furaha na alama tatu, ili tuweze kukaa sehemu nzuri kwenye msimamo wa ligi ya NBC. Leo ndio tunafungua msimu. Mimi ni Alwatan Abdulaziz nikiripoti kutokea Lindi. Niko na Priva Abiudi Shayo tuweze kupata vitu kadha wa kadha kuelekea mchezo wetu, lakini historia inasema nini? Tukikutana na Mungu mambo huwa yanakuwaje hapo kabla siku hii ya leo? Basi tunaweza kupata vitu vingi sana. Abiudi Privaldinho Shayo, karibu sana Lindi.
Akawi ambaye akawi
Ajuaye hakawii.
so akawi achelewi.
Yani ukishajua lazima unafanya vitu kwa haraka, huwezi kufanya vitu kwa delay, kwa kuchanganya.
Ulikuwa nchanganya.
Baada ya kutuma pesa ukatuma picha na kutuma picha ukatuma pesa.
Nilikuwa nimechukua simu yako nikawa najitumia nyimbo, kwa bahati mbaya nikatuma hela.
Vipi?
Nikatuma hela kwa ajili ya baadaye kwenda kumwangalia The X Factor.
Aisha lile. Okay. The X Factor. Sawa. Tupo Lindi Priva, na jana mwalimu Manqoba Mngqithi amesema kwenye press conference anawahitaji sana wananchi na anajua ukubwa wa timu ya Namungo, anaheshimu lakini anajua ubora wake na ndio maana anajiamini.
Mwalimu, mwalimu wake mwalimu.
Okay.
Mwalimu wake nani?
Selemani Mwalimu.
So lazima uweke Selemani.
Mwalimu wake mwalimu.
Mwalimu wake mwalimu.
Okay.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika Lindi salama. Na jana timu ilifanya mazoezi na kocha pia alifanya mkutano wa waandishi wa habari, alidokeza baadhi ya maeneo muhimu ya kimbinu na ya kiufundi. Wachezaji wetu 90% naona wako salama wote. Unless kama kuna ambaye amepata ashki usiku wa leo, lakini tokea jana mpaka tunaamka asubuhi hakuna taarifa yoyote ambayo ni negative. Kwa hiyo everything is positive kwa upande wetu. Tunasubiri hapo baadaye kwenda kufurahi. Mara ya kwanza historia ambayo ninayo kwenye kumbukumbu zangu, Yanga ilikuja hapa 99, ilicheza na Kariakoo. Kariakoo ni miongoni mwa timu zilizokuwa ngumu sana hapa Lindi, ni moja kati ya timu ambazo kiukweli ulikuwa ukija ukipata matokeo hapa basi we ni mwanaume. Tulicheza michezo miwili 99 na 2000, yote michezo ilikwenda sare. Ushindi wetu wa kwanza ulikuja mwaka 2001 goli 1-3. Kuna mtu aliwahi kuja hapa, nasikia aliwahi kugomea mechi katikati dhidi ya wale Kariakoo Lindi miaka ya nyuma.
Okay.
Aligomea mechi katikati baada ya kufungwa goli. Sijui baada ya kufungwa au baada ya kufunga goli likakataliwa. Kwa hiyo hapakuwahi kuwa sehemu salama hapa, iwe kwa timu kubwa au kwa timu ndogo. Baadaye Kariakoo akashuka, walipita miaka mingi kidogo mpaka 2020 ambapo baadaye Namungo akaja akapanda. Namungo amepanda msimu ule wa kwanza tunacheza nao bila bila. Ilikuwa pia timu ngumu, wakaendeleza historia za ndugu zao Kariakoo. Msimu wa pili 1-1. Yanga pia tumepata matokeo ambayo hayakuridhisha. Msimu wa tatu 2-2, kama unakumbuka David Molinga anatusazia dakika 96. Manyama Edward nyota wetu wa zamani wa Yanga pia akifunga magoli mawili katika mchezo ambao pia ulikuwa ni mgumu kweli kweli. Kwa hiyo Namungo walitudhibiti sana miaka ile, lakini baada ya hapo tumefanikiwa kucheza michezo 9. Baada ya michezo mitatu ile ya mwanzoni tumecheza michezo 9 yote tukishinda. Tukishinda kwa kishindo, tukiwa na clean sheet takriban 6, lakini vile vile tukifunga magoli 19 katika michezo 9 ya mwisho. Kwa hiyo tumekuwa na dominance kubwa, na hata michezo ya mwisho hivi tumeona kwamba tumeweza kupata matokeo ya kuridhisha.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinavutia mchezo wa Yanga na Namungo ama Namungo na Yanga ni namna ya mchezo wenyewe unavyokuwa na namna ambavyo timu zenyewe zinacheza, kwa maana style of play. Juma Ramadhani Mgunda anapenda boli itembee kama ambavyo anasema mwenyewe, hata akiwa na timu ya taifa hupenda mchezo wa namna hiyo. Manqoba Mngqithi kazi yake yeye ni kupress na kuhakikisha kwamba anachukua mpira kila muda, asimfanye mpinzani awe comfortable. Leo tunakutana na soka la aina hizi mbili, wanacheza boli inayotembea na mtu anaipress. Tutaona nini?
Unajua daraja la Yanga ukikompea na timu nyingi za ligi kuu ni tofauti kidogo. Hasa ukizingatia mazingira, miundo mbinu ya hizi timu zote mbili, maandalizi ya mchezo, pressure kuelekea kwenye mchezo, Hamasa kuelekea kwenye mchezo kidogo, demand ya Yanga ni kubwa kuliko demand ya timu nyingi za ligi kuu. Kwa hiyo kwenye eneo la pressure, kuna pressure kubwa ya Namungo, namna gani nitaidhibiti Yanga, na naamini inawezekana Namungo asicheze katika ile comfort zone yake ambayo amezoea, kwa sababu atalazimika kucheza katika mazingira ambayo analazimishwa na Yanga nichezeje, kwamba namna ambavyo Yanga atakavyokuja ndivyo ambavyo Namungo atalazimika kuenda opposite ya namna ambavyo Yanga anakuja. Kwa hiyo siamini kama Namungo wanaweza kupishana na Yanga, na kama itatokea basi itakuwa ni confidence kubwa sana kwa mwalimu Mgunda. Kwa hiyo na tazama namna ambavyo Yanga pia tumefanya usajili, tuna heavyweight squad ambayo nafikiri pia kocha Mgunda anatambua kwamba napokwenda kukutana na timu ya namna hii napaswa kufanya nini. Kwa hiyo ni kweli kocha Mgunda ni moja kati ya makocha wenye heshima kubwa, na kocha Manqoba kitu ambacho amekigusia ni kwamba hata kama mpinzani mdogo namna gani, tunapaswa kucheza kwa tahadhari, kwa nidhamu na kwa kumheshimu. Yanga haiogopi timu yoyote Tanzania, ila Yanga inamheshimu mpinzani yoyote, kwa sababu mpira wa miguu huwa una tabia ya kubadilika badilika katika mazingira ambayo ulikuwa utegemea.
Una matokeo ya kustaajabisha. Sasa tusiwe miongoni
Kumbuka Dodoma Jiji walichotufanyia. Haikuwa timu inayowania ubingwa, na ndio timu ambayo ilitufunga magoli mengi msimu uliopita. Tumekutana na vigogo wengi wakubwa, Azam, Simba, Singida, hawakutufunga magoli hayo, lakini Dodoma Jiji alitupelekea moto.
walitufunga magoli matatu.
Kwa hiyo football huwa ina tabia ya kubadilika badilika as well.
Okay, sawa. The likes of Peter Shalulile, tuna Sheikh Toure, lakini vile vile umekitaja heavyweight squad. Leo kwa mara ya kwanza Peter Shalulile anatua katika ama anacheza katika ardhi hii ya Lindi. Bila shaka ligi ya Tanzania imepata bahati kwa kuwa na heavyweight players kwenye viwanja vya ligi kuu.
Kwanza I think ukiniuliza mimi, kikosi cha Yanga cha sasa hivi ndo kikosi ghali zaidi katika historia ya mpira wa Tanzania, na ndo kikosi ambacho kina profile kubwa zaidi katika historia ya Tanzania.
Okay. Okay.
Kwanza una mchezaji amecheza ligi ya Saudia, sio mmoja wawili. Una mchezaji amecheza Zokwan Sheikh.
Hapo namzungumzia za Hussein Zakwani na Sheikh Ibrahim Toure.
And then unamzungumzia mtu kama Pierre Shalulile, the top scorer of South African Premier League.
Hivi kwa nini ile Peter isingekuwa tu Pele? Peter na Pele si ni sawa sawa tu zote pi.
Pele Shalulile. Yale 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 yale, na wote ni maestro. Kwanza ile profile tu ya Shalulile ni profile kubwa kuliko mchezaji yoyote Tanzania. Kuwa mfungaji bora wa muda wote wa miongoni mwa ligi tano bora zaidi Afrika. Kuwa mfungaji bora miongoni mwa wafungaji bora ligi ya mabingwa barani Afrika. Miongoni mwa wachezaji ambao wamepata tuzo mbalimbali kubwa pale South Africa. Kwa hiyo it's massive. Ongezea na X factor ambaye tunamuongeza leo. Ongezea squad yetu ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu, kwa sababu nitakwambia ukweli ni kwamba Yanga ndo timu yenye wachezaji wenye consistency ya muda mrefu. Msheri, Diarra, Bakari Mwamnyeto, Dickson Job, Ibrahim Bacca, Kibwana Shomari, hawa wote wamebeba mataji matano ya ligi kuu na wanakwenda kutafuta taji la sita la ligi kuu. Wamebeba mataji manne ya FA, wamebeba ngao ya jamii tano. Kwa hiyo hawa pia ni the most valuable players in term of success kwa ligi ya Tanzania. Hakuna timu yoyote Tanzania yenye wachezaji wenye thamani hii ama mafanikio haya. Kwa sisi tuna the most valuable squad Tanzania kuliko timu yoyote, na pengine historically sija trace back vizuri, lakini tunaweza tukawa hii ndo timu ambayo ina mafanikio makubwa zaidi, ndo timu yenye thamani kubwa zaidi. Na that's why ukiitazama namna ambavyo waandishi walikuwa wakiongelea kwenye mitandao ya kijamii, inaonyesha ni kwa namna gani msimu huu GSM pamoja na Engineer Hersi wamefanya maamuzi ya kiume kumchukua mtu kama Selemani Mwalimu na kumleta katika mazingira ambayo wapinzani walikuwa hawatarajii. Inaonyesha kwamba tayari kuna uhitaji mkubwa wa matokeo makubwa katika mashindano makubwa msimu huu na timu kufanya makubwa.
Priva, tumalizie hapa. Priva, mimi na wewe tupo Lindi Ruangwa, Dar es Salaam, Tanzania.
Sawa.
Leo hii pale KMC Complex kuna jambo na X Factor anatambulishwa leo.
Sawa.
Wananchi wote wa kusini tupo hapa Ruangwa, lakini wananchi wa pwani, Morogoro, Dar es Salaam, wote macho yao yapo huku, lakini kwa ushiriki mkubwa watashiriki pale KMC Complex.
Sawa.
Unazungumza nini na wananchi hasa kwenye tukio hili la X Factor Player?
Kwanza ni nadra sana kuona, kwanza msimu huu tumekuwa na creativity ya upekee. Tumetambulisha wachezaji live. Tumetambulisha Zokwane, Kangwanda,
Na Toure.
Shenature, hawa tumewatambulisha live. Lakini pia na Ngoma, yes.
Pamoja na Ngoma.
Komara tumemtambulisha kwenye uwanja ule wa Bukombe. Kwa hiyo tumekuwa na creativity ya kuna ambao tumetambulisha katika mifumo ya kawaida. Chuga tumemtambulisha pale katika daraja la Tanzanite. Hiyo ni ya kuangalia utalii wa ndani. Lakini wengine tumewatambulisha kupitia mdhamini wetu katika eneo la maudhui kwa maana ya Azam TV. Tulikuwa na viewers takriban milioni 12. Tanzania ina watu milioni 60. Maana yake tunazungumzia karibia robo ya Watanzania walikuwa wanafuatilia ile tukio. Kwa hiyo tumemwongezea pia thamani mdhamini wetu katika eneo la maudhui ambaye ni Azam. Kwa creativity ambayo imeenda kuongeza maudhui na faida au thamani kwa mdhamini. Creativity ya kwenda kuongeza thamani katika utalii wa ndani kupitia daraja la Tanzanite kwa kumtambulisha Chuga. Lakini tukamfuata, tukaenda pale Bukombe Geita pale tukamtambulisha Komara katika mazingira ambayo hatukuwahi kumtambulisha mchezaji nje ya mipaka ya Tanzania katika uwanja mwingine mipaka ya Dar es Salaam, tena kwenye uwanja ambao mashabiki wamelipa kiingilio kwenda kuangalia mazoezi ya Yanga.
Nje ya mipaka ya Dar es Salaam.
Yaani tumefunga safari hapa, tumekwenda kutrain sehemu nyingine ambayo si kwetu na tumetambulisha mchezaji. Leo tumeamua tufanye the big event. Macho yote yapo KMC. Event ya kwenda kumtambulisha X Factor ambaye hajachangiwa.
Okay.
Huyu hajachangiwa.
Sio Donei.
Huyu hii hela imetolewa hapa ikapigwa kwenye mfuko wa mchezaji, na huyo mchezaji tumenunua.
Okay.
Hatujasubiri sijui mkono fisi anafisia sijui mkia wa kondoo.
Mkataba uishi.
Sisi tumetoa hela, tumesajili. Na msimu huu tumesajili wachezaji wengi sana kutoka kwenye vilabu vyao. The likes of Chuga, the likes of
Yaani tumenunua mikataba kwamba huyu shilingi ngapi huyu? Pa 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 pa.
Ngoma, Komara, Chuga, huyu X Factor, Selemani, hawa wote tumelipa.
Njoo ucheze. Njoo ucheze Yanga. Njoo ucheze. Njoo ucheze. Njoo ucheze. Tumelipa.
Tumelipa. Kwa hiyo ni jambo kubwa la kihistoria tunakwenda kufanya miongoni mwa mambo machache ambayo yanafanyika Afrika.
Tumelipa bili.
Lakini Alwatan pia nilikuwa naangalia, nataka ni wa challenge ndugu zangu. Kwenye comment hapo nitataka uniambie ni nani anaenda kuwa mfungaji katika mechi ya ufunguzi.
Okay.
Historia tuambie 2013 alikuwa Tegete dhidi ya Shante.
Kwa hilo swali linauliza nani atafunga goli la kwanza la msimu la Yanga, si ndio? Nani atafunga goli la kwanza la msimu la Yanga?
Atafunga goli la kwanza.
Na leo ndo tunafungua msimu. Taja hapo.
Tegete 2013, Msuva 2015 dhidi ya Coastal Union, Kaseke 2016 dhidi ya African Lyon, Ngoma dhidi ya Lipuli 2017,
Donald Ngoma. Ndombo, Donald Ndombo Ngoma.
Ngoma Ndombo.
Sema Ndombo.
Ndombolo au Ndombo?
Ndombo.
Ndombo nini? Ebele Makambo 2018, 2020 Sarpong mwanao kabisa.
Michael Sarpong
Siku hizi kwa Marekani kula maisha tu.
mtu anayejua mpira na anayejua kuvaa.
Faisal Salum Feila Sufi 2021 dhidi ya Kagera Sugar, Feston Kalala Mayele dhidi ya Polisi 2022, Dickson Job 2023 dhidi ya KMC, Maxi Mpia Ebeli Nzengeli ndo mfungaji katika mechi dhidi ya Kagera Sugar.
Naam. Mzingeli.
Kwa hiyo tuambie wewe, njoo tuanjikie ucomment hapo, tuanjikie nani leo dhidi ya Namungo anafungua.
Bana, ukishajibu hivyo unaendelea kufuatilia Yanga TV YouTube na hapa Instagram. Mimi ni Alwatan Abdulaziz Toure Shalulile mwalimu. Huyu ni Priva Abiudi Ngoma Shayo. Bye bye.